Kamati maalum ya viongozi wa dini Dar es Salaam imeibuka na kukemea kauli za kibaguzi zinazotolewa na baadhi ya watu kupitia mijadala ya uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Wakizungumza jijini Dar es Salaam, viongozi hao wamekemea na kuwataka viongozi mbalimbali ikiwemo wa kidini na kisiasa kuchangia mijadala ya bandari bila kuhusisha viashiria vya ubaguzi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa hiyo Tanzania yote kwa ujumla wake sisi ni wamoja, na kama sisi ni wamoja, mimi kama kiongozi wa dini na wenzangu hatujapendezwa na Utanganyika na Uzanzibar, kwa sababu hii shughuli ilishaisha muda mrefu sana na ilitengenezwa vizuri na wazazi wetu ambao ni wasisi wetu, baba zetu kwa mujibu wa Biblia. Kuna maandiko kadhaa ukiyasoma mwenyewe wewe unayenisikiliza utaona faida ya kuheshimu mipaka. Ukisoma kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 14, ukisoma kitabu cha Zaburi 74 mstari wa 17, ukisoma Kutoka 23:31, ukisoma Kumbukumbu 19:14, ukisoma Mithali 23:28, ukisoma Kumbukumbu 32 mstari wa 8, inazungumzia kuheshimu mipaka ya baba zetu, kuheshimu mipaka ya wazazi wetu, kuheshimu mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa ujumla wake Biblia inasema mipaka. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu, wazazi wetu na wazee wetu wasisi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume walishaunganisha Zanzibar na Tanganyika kuwa nchi moja inayoitwa Tanzania. Kwa hiyo nisingependa kuzungumza sana katika upande huo, lakini haipendezi mtu anapotaka kutoa ushauri, kuishauri serikali, kutoa maelekezo yoyote ambayo ni hisia yake, aingize Uzanzibari na Utanganyika. Tunarudi mwanzo, maana yake tunawakataa wazee wetu Mzee Karume na Mzee Nyerere, tunawakataa tena, tunatafuta wazee wengine watakaounganisha Tanganyika na Zanzibar, kitu ambacho hicho ni roho ya uasi kabisa kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kiroho nimeona nitoe hilo jambo, hilo hisia zangu ili Watanzania wafahamu kwamba nchi yetu ni moja na bado tunatakiwa kuishi kama taifa letu lilivyo. Alafu hili swala la uwekezaji, mimi siko sana kwenye mambo ya mikataba, labda wenzangu watazungumza. Hili swala la uwekezaji, awe Mwarabu ana haki ya kuwekeza kokote, awe mzungu ana haki ya kuwekeza kokote. Tunapoanza kusema hawa ni Waarabu wa Dubai, wa mara sijui nini, kwani Waarabu sio watu wakija kuwekeza sio binadamu? Au sisi kwa mfano, mimi ni mtu wa Mwanza, Wasukuma wakija kuwekeza hapa Dar es Salaam tunasema oh, Wasukuma sijui na nini. Jamani, utii ni muhimu zaidi pasipo kubagua urangi na ukanda na maeneo tulikotoka. Utii ni muhimu sana kwa viongozi wa dini.
Tutoe maoni kwa namna nzuri, tutumie vizuri uhuru wetu huu wa kusema, tutumie vizuri uhuru wetu wa kuabudu, huku tukilinda amani ya nchi yetu. Na wala hili suala la mkataba wa bandari isiwe ni sababu ya kutuvuruga Watanzania. Maana sasa hoja inahama kwenye mikataba. Mkataba huu ni baina ya serikali na kampuni. Hakuna suala la Uislamu, hakuna suala la dini hapo. Kwa hiyo mkataba usihame kuingia kwenye dini ama kuangalia dini ya mtu au kusema mtu fulani alioingia mkataba anatoka Zanzibar, anatoka huku. Hapana. Mikataba hii tusiangalie wanaoingia mikataba kama wanatoka Mbeya ama wanatoka Mwanza ama wanatoka wapi. Kinachotakiwa ni kujadili tu ule mkataba, na kama unaona kwamba kuna mapungufu ama kuna makosa, unaishauri serikali kwa namna nzuri kwamba jamani, angalieni kifungu fulani na kifungu fulani hakina maslahi na sisi. Na tunaamini kwamba serikali yetu ni serikali sikivu, rais wetu ni msikivu, anaweza akayafanyia kazi ama wanaweza kuyafanyia kazi yeye na wasaidizi wake. Kwa hiyo kubwa tusisitize tu, tusibaguane kwa sababu za kidini, kwa sababu za kijinsia, kwa sababu za rangi na kwa sababu za kikanda wala za kitaifa.
Kwa sababu tunaposema serikali tunajua kwamba ni taasisi kubwa, ina vyombo vyake, ina wataalamu wake. Mimi kupata nafasi hii ya kuzungumza, kutoa mawazo yangu, mimi sio mtaalamu wa sheria, mimi sio mtaalamu wa sheria, mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri wa Injili, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini kama nilivyosema, kama Mtanzania, Bado nina fursa kwa mujibu wa katiba, nina mawazo yangu ya kuweza kuyasema. Kwa hiyo nilichoanza nacho ni kuishukuru serikali, na si mawaziri tu ama waandamizi wa serikali, hata mheshimiwa mwenyewe Rais amekwisha pata nafasi ya kuwasikiliza viongozi wetu wa mabaraza yetu, iwe ni TEC, BAKWATA, CCT, ameshapata nafasi ya kuwasikiliza yeye mwenyewe. Kuna wakati waziri amewasikiliza, lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe pamoja na timu yake imewasikiliza. Yapo mawazo ambayo kila baraza limeweza kuyawasilisha kwa kiongozi wetu. Sasa ambacho kinachotakiwa ni kuendelea pia kusubiri kuona, kwa sababu ni kama nilivyosema ni chombo, ni taasisi inaweza ikawa na maamuzi yake. Nchi yetu ya Tanzania imetawaliwa na viongozi mbalimbali bila kujali itikadi za kidini, bila kujali itikadi za Uzanzibari na Utanganyika, bila kujali ukanda. Tangu tupate uhuru tumekuwa na marais Waislamu, tumekuwa na marais wa Kristo na hata katika watawala mbalimbali. Ndivyo nchi yetu ilivyo.